Tumsifu Yesu Kristo. Ninatumaini umeendelea kubarikiwa na vipindi vya Nuhu, na leo tena tunaenda kujifunza kipindi kingine cha Nuhu kutoka katika kitabu cha Mwanzo 8 fungu la 8 mpaka la 11. Kumbuka bado tupo ndani ya safina. Nitasoma kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kisha akamtoa hua ili aone kama maji yameondoka juu ya uso wa ardhi. Lakini hua hakupata mahali pa kutua kwa kuwa maji yalienea juu ya uso wa dunia yote. Kwa hiyo akarudi kwa Noa ndani ya safina. Noa akanyoosha mkono akamchukua yule hua akamrudisha ndani ya safina. Noa akangojea siku 7 zaidi, kisha akamtoa tena kutoka katika safina. Wakati hua aliporejea kwa Noa jioni, alikuwa amechukua katika mdomo wake jani bichi la mizeituni liliochumwa wakati ule ule. Ndipo Noa akajua ya kuwa maji yameondoka juu ya uso wa dunia. Katika mafungu haya kuna siri kuu mbili natamani tujifunze. Siri ya kwanza itatoka kwa Noa mwenyewe na siri ya pili itatoka kwa ua au njiwa kwa jina ambalo tumezoea. Tulijifunza ya kwamba Nuhu alimtumia kunguru ikiwa ni ishara ya neema ambayo Mungu anatutumia katika maisha yetu kwenye sehemu mbalimbali za maisha, katika ndoa, katika kazi, hata katika utume. Unapofanikiwa sehemu mbalimbali za maisha, uchumi wako sio kwa sababu una uwezo mkubwa kuliko wengine, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu katika maisha yako. Tunakumbuka ya kwamba tai alikuwa ni ndege mwenye uwezo mkubwa, lakini aliachwa. Sasa Noa anamtumia njiwa baada ya kunguru kuzingua kwa lugha ya sasa. Kunguru alipozingua, Noa aongezi viwango, anashusha viwango. Ndio utagundua Yesu wakati mwingine alisema, nyie wenye uwezo mtakapoacha kuniimbia na kunisifu, mawe ambayo hayana uwezo yataimba na kusifu. Neema ya Mungu siku zote inaendelea kutumia vitu vidogo, hata vya kati kama kunguru vinaposhindwa kufanya kazi vyema. Neema ya Mungu inaendelea kutumika kwa watu au kwa vitu ambavyo ni dhaifu zaidi. Noa anashusha viwango, anamtumia njiwa. Sasa siri ya kwanza ambayo nimesema tutajifunza, siri ya kwanza kupitia njiwa. Njiwa anaenda, Biblia inasema alipokosa mahali pa kutua, njiwa alimrudia Nuhu. Rafiki mpendwa, yawezekana saa nyingine kwenye maisha unaenda sehemu ya kazi usifanikiwe kama njiwa. Rudi kwa Nuhu. Njiwa alimrudia Nuhu. Njiwa hakurudi tu safinani, njiwa alimrudia Nuhu. Na Nuhu alikuwa tayari amenyoosha mkono kumpokea njiwa. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu yuko tayari siku zote, ambaye amesimama kuwakilishwa na Nuhu, kwamba yuko tayari siku zote kunyoosha mkono wake kukuchukua na kukupokea wewe ambaye umepondeka moyo, wewe ambaye mambo yako ya ndoa hayajaenda vizuri, wewe ambaye mambo yako ya uchumi hayajakwenda vizuri, wewe ambaye mambo yako ya kijamii hayajaenda vizuri. Imradi tu moyo wako na nia yako ni kurudi mikononi mwake, yeye yuko tayari kukuchukua na kukutoa kwenye mafuriko na kukuweka katika sehemu ya mapumziko. Nuhu anamtoa njiwa sehemu ya mafuriko, anamweka ndani ya safina. Mambo yanapoharibika, rudi mikononi mwa Mungu. Rudi mikononi mwa Mungu. Yaani mambo yanapokuharibikia usimkimbie Mungu, bali mkimbilie Mungu. Siri nyingine ambayo tunaipata kwa Nuhu sasa, siri ya pili kupitia kwa Nuhu ni kwamba Nuhu yeye ni mtu wa kusubiri.
Nuhu alikuwa ni mtu wa kusubiri. Akamtuma tena ua mara ya pili. Ua anapata neema ya kutumwa tena na Nuhu kwa sababu ana tabia ya kurudi kwa Nuhu. Kunguru alitumwa tu mara moja, lakini hakutumiwa tena na Nuhu kwa sababu alikuwa hana tabia ya kurudi kwa Mungu. Hana tabia ya kutoa taarifa. Taarifa ni muhimu katika maeneo yetu yoyote yale, maeneo ya kazi, maeneo ya utume, maeneo ya familia. Taarifa ni muhimu. Nuhu anampatia neema nyingine tena njiwa ya kumtuma kwa sababu njiwa ana tabia ya kurudisha taarifa. Taarifa ni muhimu, uwe umefanikiwa uwe hujafanikiwa, taarifa ni muhimu. Na njiwa anaenda tena, anarudi. Anaporudi amefanikiwa, anarudi na jani bichi la mizeituni, anarudi. Ninampenda njiwa kwa sababu njiwa pale aliposhindwa alirudi, lakini pale alipofanikiwa bado alirudi. Tabia na siri kubwa ambayo njiwa anatupatia ni kwamba tunapaswa kuwa watu wa kutoa taarifa. Tunapaswa kuwa watu wa kurudi mikononi mwa Mungu. Tuwe tumefanikiwa, tuwe tujafanikiwa, rudi mikononi mwa Mungu. Yawezekana ninavyoongea na wewe hivi umefanikiwa katika mambo mbalimbali ya maisha. Hebu nenda kwa Mungu, mwambie Mungu jinsi gani ambavyo umefanikiwa, mwambie Mungu jinsi alivyokushindia, mwambie Mungu jinsi ambavyo amekupigania. Toa taarifa njema, toa pia hata taarifa mbaya kwa Mungu, yuko tayari kukupokea. Hiyo ndiyo siri kutoka kwa njiwa, kwamba ni kutoa taarifa. Lakini siri kutoka kwa Nuhu ni kwamba kuwa na subira. Hayo mambo mawili naamini yatabariki katika maisha yako. Yesu aliwahi kusema, iweni wapole kama njiwa. Ninakuombea neema ya Mungu ikufanikishe kuwa na tabia kama ya njiwa, katika jina la Yesu, amina.